Mambo vipi? Ni siku ya Jumatatu tarehe 23 mwezi Oktoba mwaka 2023. Asanteni sana kwa wale wote ambao wanafuatilia kazi yangu. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel Abuller Ahmed The Presenter, na vile vile fununu zinaletwa kwako na jukwaa bora la uwekezaji Bangbet. Ingia kwenye bangbet.com ujisajili, hakikisha kwamba unatumia kodi yangu ambayo ni abu254 ili kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kushinda zawadi kemkem na donge nono kupitia Bangbet. Makala ya kwanza ya ligi miongoni mwa vilabu barani Afrika almaarufu African Football League yaling'oa nanga siku ya Ijumaa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, na kulikuwa na mechi ya kukatana shoka baina ya wenyeji wekundu wa Msimbazi, yani Simba SC, wakikabana koo na timu iliyo na ukwasi mkubwa zaidi wa mataji hasa barani Afrika, Al Ahly kutoka taifa la Misri. Mechi iliisha sare ya 2-2, lakini mashabiki walijitokeza kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, zaidi ya mashabiki 60,000 ambao walijaza uwanja na ilikuwa ni mechi ya kipekee. Lengo kuu haswa la African Football League kulingana na rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Gianni Infantino pamoja na mwenzake wa CAF ambaye ni Patrice Motsepe ni kwamba inatoa fursa kwa vilabu barani Afrika kupata hela, vilevile wachezaji barani Afrika pia kupata jukwaa la kuonesha vipaji vyao. Maanake kulingana nao Afrika ina vipaji vikubwa tunapozungumza maswala ya soka, na tumeshuhudia miaka nenda miaka rudi wachezaji ambao wameshamiri kutoka bara la Afrika katika ulimwengu wa soka. Kuwataja tu baadhi ya wachezaji kutoka bara la Afrika ambao wametia fora katika ulimwengu wa soka. Rais wa taifa la Liberia hivi sasa George Weah, ambaye alikuwa moto wa kuotea mbali, ndiye Mwafrika pekee kuwahi kushinda tuzo ya Ballon d'Or. Alinyakua taji hilo mnamo mwaka 1995. Kumekuwa na wachezaji bora kina Nwankwo Kanu kutoka taifa la Nigeria, vile vile JJ Okocha pia kutoka Super Eagles. Wapo wachezaji kama kina Didier Drogba kutoka Ivory Coast akitia fora hasa na klabu ya Chelsea nchini England. Wachezaji kama vile kina Yaya Toure, mshambuliaji wa zamani wa Indomitable Lions ambaye hivi sasa ni rais wa shirikisho la soka katika taifa la Cameroon, Samuel Eto'o, miongoni mwa wachezaji tu ambao wameshamiri kuwakilisha vilabu tofauti barani Ulaya katika soka. Yupo pia kiungo wa zamani wa timu ya taifa ya Misri Mohamed Aboutrika. Hivi sasa tunamzungumzia mfalme wa Misri Mohamed Salah akiwa anashamiri na klabu ya Liverpool nchini England, na vile vile yupo pia mshambuliaji matata wa timu ya taifa ya Senegal Sadio Mane anayechezea klabu ya Al Nassr nchini Saudia. Mbali na hao kuna wachezaji ambao chimbuko lao ni bara la Afrika, lakini kutokana na sababu moja au nyingine wakajipata wanachezea mataifa tofauti katika mabara mengine. Na wazungumzia wachezaji kama vile Zinedine Zidane, moto wa kuotea mbali, mchezaji wa zamani, hivi sasa ni kocha miongoni mwa makocha bora katika soka ulimwenguni. Wazazi wake wanatoka taifa la Algeria. Vilevile pia mshambuliaji matata wa Ufaransa ambaye anachezea klabu ya Al Ittihad nchini Saudia hivi sasa, Karim Benzema, wazazi wake pia wanatoka taifa la Algeria. Yupo Paul Labile Pogba ambaye chimbuko lake ni taifa la Guinea. Wapo wachezaji kama vile kina N'Golo Kante na vile vile bila kumsahau mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ufaransa Les Bleus ambaye ni Kylian Mbappe. Babake anayefahamika kama Wilfred anatoka Cameroon, mamake anayejulikana kama Fayza Lamari anatoka taifa la Algeria. Timu nane ambazo zinashiriki makala ya kwanza mwaka huu ya African Football League ni Al Ahly kutoka taifa la Egypt, Simba kutoka Tanzania, kuna Esperance de Sportive Tunis kutoka taifa la Tunisia, Mamelodi Sundowns vigogo kutoka Afrika Kusini, Petro de Luanda ya Angola na Wydad Casablanca kutoka taifa la Morocco, bila kusahau Enyimba kutoka taifa la Nigeria na pia TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Michuano ya robo fainali mkondo wa kwanza ilikamilika, tunasubiri mkondo wa pili ambao utang'oa nanga hapo kesho, michuano ya marudio. Lengo kuu haswa la mashindano haya ilikuwa ni kuhusisha timu bora 24 barani Afrika, lakini mwisho wa siku kutokana na changamoto wakaamua kwamba wataanza na timu nane mwaka huu, kisha mwakani yatakuwa bora zaidi ambapo timu 24 zitashiriki. Kila timu ambayo inashiriki itakabidhiwa dola milioni 1 huku mshindi wa makala ya kwanza atatia kibindoni dola milioni 4. Hebu sasa tutupie jicho fununu za wachezaji soka barani Ulaya. Inaaminika kwamba klabu ya Arsenal inapanga kumsajili kiungo Brazil anayefahamika kama Andre kutoka klabu ya Fluminense nchini Brazil. Ni mchezaji ambaye ni kiungo wa kati mkabaji mwenye umri wa miaka 22. Hivi majuzi mkurugenzi wa michezo katika klabu ya Arsenal Edu Gaspar alizuru klabu hiyo ya Fluminense na anaaminika kwamba mazungumzo tayari yaling'oa nanga ili Arsenal kukamilisha usajili wa mchezaji huyo.
Wanabunduki wako tayari kuwaachilia viungo wawili, kiungo wa Black Stars Thomas Partey kuondoka Arsenal, vilevile Jorginho ambaye ni kiungo wa Italia pia huenda akaondoka ili kuacha nafasi kwa Andre kujiunga na wanabunduki. Andre ni mchezaji ambaye pia anawindwa na klabu ya Liverpool ili kuongeza nguvu safu ya kati uwanjani Anfield. Mabingwa na viongozi wa EPL Manchester City wanammezea mate kiungo wa Ujerumani Jamal Musiala kutoka Bayern Munich mwenye umri wa miaka 20. Ni mchezaji ambaye msimu huu hajapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Thomas Tuchel na inaaminika kwamba huenda akaondoka Allianz Arena mwisho wa msimu huu. Musiala alikuwa moto wa kuotea mbali msimu uliopita akicheza mechi 47, kufunga bao 16 na kutoa assist 16. Mkataba wake unakamilika mwaka 2026. Inaaminika kwamba anapokea pauni 83,000 kila wiki. Musiala pia ni miongoni mwa wachezaji ambao asili yao ni bara la Afrika, maanake chimbuko la babake ni taifa la Nigeria. Mbali na hapo ni kwamba pia alichezea timu za chipukizi nchini Uingereza, Southampton na pia Chelsea kabla ya kuhama kutoka England kwenda Ujerumani. Lakini Citizens hawako peke yao, maana inaaminika kwamba Liverpool pia ni miongoni mwa timu ambazo zinamezea mate. Liverpool pamoja na Chelsea wanamng'ang'ania mshambuliaji wa Super Eagle Victor Osimhen mwenye umri wa miaka 24. Ni mchezaji ambaye kumekuwa na hali ya hatihati kuhusiana na mustakabali wake katika klabu ya Napoli na inaaminika kwamba huenda akaondoka kwa zaidi ya pauni milioni 100. Haijajulikana kama atajiunga na Chelsea ama Liverpool msimu ujao. Liverpool vilevile inamng'ang'ania mlinzi wa Ureno anayefahamika kama Gonzalo Inacio mwenye umri wa miaka 22 anayechezea klabu ya Sporting nchini Ureno. Ni mchezaji ambaye hivi majuzi alikuwa anawindwa na klabu ya Manchester United. Newcastle United huenda ikalazimika kurejea sokoni tena ili kutafuta kiungo, hasa kutokana na hali ya sitofahamu ambayo inamkabili kiungo wa Italia Sandro Tonali. Tonali anahusika na kesi ya ubashiri wa matukio na matokeo ya mechi alipokuwa anachezea klabu ya AC Milan kabla ya kujiunga na Magpies kwa takriban pauni milioni 55 kabla ya msimu huu kung'oa nanga. Uchunguzi hivi sasa unaendelea na endapo atapatikana hatia huenda akapigwa marufuku ya miaka 3. Mlinzi wa Brazil Thiago Silva mwenye umri wa miaka 39 inaaminika kwamba huenda akarejea timu yake ya zamani Fluminense nchini Brazil msimu ujao baada ya mkataba wake kukamilika darajani Stamford Bridge. Vigogo wa ligi kuu ya soka nchini Hispania Real Madrid watalazimika kutoa kitita cha takriban pauni milioni 40 ili kumsajili fullbeki wa Canada Alphonso Davies kutoka Bayern Munich. Davies pia ambaye amekuwa moto wa kuotea mbali katika safu ya ulinzi ya Bavarians ni mchezaji ambaye ana asili ya Afrika. Alizaliwa taifa la Ghana kisha baadaye akajipata Canada. Na hatimaye klabu ya Manchester City inaaminika kwamba huenda ikamwachilia kiungo wa Ubelgiji Kevin De Bruyne kutokana na matatizo ya jeraha ambayo amemkumba msimu huu. De Bruyne mwenye umri wa miaka 32 amekuwa nje tangu msimu kung'oa nanga na inaaminika kwamba kurejea kwake itakuwa ni mwezi Januari mwakani. De Bruyne alikuwa kiungo muhimu kwa klabu ya Man City msimu uliopita kuisaidia kushinda mataji matatu kwa mpigo. Katika mechi 49 ambazo alicheza alifunga mabao 10 na kutoa assist 31, lakini inaaminika kwamba majeraha ambayo ameanza kupata hivi sasa, ikizingatiwa pia na umri wake umesonga, huenda yakamponza, ndiposa Man City wanapanga kumwachilia. Mwisho wa makala leo.